Dakika tatu tatu, kwa sababu naona watu request ni nyingi sana sana. Zawadi kuwa timekeeper. Sawa? Zawadi.
Sawa sawa. Buswabirini, omba request huku nikupandishe. Baada ya kumaliza Neema utapanda hapo uelezee vizuri namna hiyo drones itakavyofanya kazi. Muswabirini, omba request.
Kuna nafasi ya Koko pale juu. Kuna nafasi ya Koko pale juu kishamaliza kuongea, mpandishe. Neema, karibu dakika 3.
Okay, asante sana kaka Sama, manake hapa tunahesabu masaa tu, tumebakiza lisali moja na dakika 7 tunaifika kesho.
Kutoka Neema utaingia Masai.
Maandalizi yako vizuri, sisi tunatoka na tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea do kwa do kutoka ili kuiparalyze serikali ili ishindwe kufanya kazi zake, ishindwe kumonta vitu vyake, watu washindwe kwenda makazini, watu washindwe kufanya chochote mpaka pale Samuya na CCM watakapoondoka kwenye madaraka yetu, ili tuweze kupata haki yetu. Tuwe na haki ya kuendelea kuishi vizuri, tuwe na haki ya sheria, watu wafate sheria, polisi waweze kulinda raia na mali zao, ambao hicho tumeshakuwa kama tunaota, ni ndoto. Ni ndoto. Sasa hivi hatulindwi. Polisi wanalinda watawala, Polisi wanalinda mali zinaibiwa, Polisi anakwenda kusindikiza, analinda gari la dhahabu linatoka mgodini linaenda kupanda ndege, ndio anapigia saluti. Wananchi wakitaka kusema anapiga risasi, kitu ambacho hakikubaliki. Sisi watu wa tumekataa, tunatoka kwa wingi na hatuna mchezo. Yani tunatoka kama upepo, yani ni upepo tunavuma. Kwa hiyo ushaona ule upepo unavuma, yani upepo unavuma. Siri kubwa tumeambiana namba, uchawi ni namba. Tumeshaambiana kutoka ni namba, yani kupara ni kutoka kwa wingi. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, masaa ndio haya yanasogea, hakuna kulala mpaka kieleweke. Na polisi tumeshaambiwa wamemwaga, mtusaidie, tunakwenda kujumuika nao, kwa sababu sasa hivi hatuna uoga wote wa kumwogopa polisi. Kama walituua tarehe 29 hadharani wakamwaga damu, kwa hiyo wametupa ujasiri, kwa hiyo hatuwaogopi. Kwa hiyo polisi tunaona kama choko tu yani, Tunapishana, tunamwangalia, unampandisha, unamshusha, una bango lako, CCM must go, Samia must go. Tunataka rasilimali zetu, tunataka nchi yetu, tunataka Tanganyika yetu, hatutaki chochote zaidi ya yani. Na tumeshasema haya maandamano ni non stop. Yani polisi watajua, watakaa na sisi barabarani, wao wataenda kulinda watawala wao. Lakini sisi tumewambia tarehe 29 saa 6 ikifika, saa 6 ikifika tulishaanza kulianzisha. Yani tunalianzisha usiku huu, yani hivi wanakuja kushtuka kwa watu, tumeshafunga roundabout yote, tumeshaziba barabara, yani hakuna kulala mpaka kieleweke ndugu zanguni. Kwa hiyo nawakumbusha tu ndugu zanguni, bango lako, vaa nguo ambayo itakuwa ni ambayo haitakusumbua. Wadada kama mimi jamani, tusahau pedi, maana yake haturudi majumbani na maduka sidhani kama atakuwa wazi. Kwa hiyo tubebe, uwe nazo nyingi, utamsaidia na jirani yako. Utamsaidia na jirani yako. Toka na kanga moja ambao utakuwa umeweka kwa sababu ya kujistiri pale, pa benki ijae, simu yako ijae, chaji kwa nazo. Tutatengeneza na umeme hivi vitendo tuko vizuri.
30 Neema imebaki. Sekunde 30 imebaki.
Uzuri sisi hamna shida. Namalizia tarehe 9 lazima twende tukaikomboe nchi yetu, turudishe mikono ya wananchi, tuwe na uwezo wa kuongea, kutoa maoni yetu kwa haki zaidi bila kubuguziwa na polisi. Na polisi tutakwenda kulitenganisha jeshi la polisi lio la kutoa huduma kwa wananchi na sio polisi force ambayo inaendelea kuwalinda wananchi. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Tumebakisha lisali moja.
Safi kabisa, safi kabisa. Mashujaa utanambia, namaliza na mtu mmoja alafu nitakurudishia. Na kuna comment na zenyewe tuwe tunazisoma soma. Nani Zawadi, wewe unasoma soma na comment na kwenyewe kuna
Mtu anaitwa Haki. Kuna mtu anaitwa Haki anasema tafadhali.
nasema hivi na kwenye
Kuna mtu anaitwa Haki anasema ana taarifa muhimu sana.
Hamna noma basi.
Anaitwa Haki, ana taarifa muhimu sana.
Au hivyo saa ingine ni anataka tu kuongea, anatumia mbinu tu. Soma comment ambazo zinahamasisha maandamano. Kwa mfano, kuna comment nzuri kama ya social worker, naomba kila baada ya dakika 10 watu waambiwe wanakutana wapi. Wakituletea vurugu tusikimbie ovyo, ni bora tushikamane hapo. Binti Sayuni huyu, tushikane hapo hapo, mmoja amshike mwenzie. Umeshaona huyu anasema mleteni Abiri. Abiri yupo na ni mtu. Sasa sisi tumlete vipi? Amekuja, mmeona alikuwa anashindwa kupanda. Wakileta vurugu tusitawanyike, bora kulala chini. Tubebe vitambulisho jamani, wameweka beria, wanauliza maswali na kukagua. Bebeni vitambulisho. Unaona mambo kama hayo, comment nzuri kabisa hiyo. Tubebe vitambulisho, ni kweli, mbebe NIDA, kila mtu abebe NIDA ili wakose pa kusema, lakini hakikisheni mnatembea wengi, ili wakikamatwa mmoja wengine kurekodi faster, ili inarushwa mara moja tu pale pale tunakuwa tunaiona. Tubebe vitambulisho. Huyu anasema dada, inatosha, tumekupata. Okay, hizi ni baadhi ya comment tutakuwa tunazipitia pitia na zenyewe zinasaidia kwa sababu tuko wengi na wa kwenye comment nao wanachangia, nao ni kama vile hawapati nafasi ya kupanda. Kwa hiyo ukiisoma comment yako, comment yake ni kama amechangia. Zinasaidia sana comment nzuri nzuri kuzisoma hapa chini. Na kweli jamani, tutakutana UN alafu baadaye tutaanza kutembea na safari yetu. Nitaweka mtu mmoja hapa alafu baadaye tutamrudishia nani nini huyo mwenye taarifa, ambayo taarifa saa nyingine anaweza akaandika kwanza comment ni taarifa ipi, tuandikie comment tujue ni taarifa ipi, alafu tukupandishe. Andika ni taarifa hii hii na hii, ili kama inawezekana hata kwenye comment tutaisoma, kwa sababu wengi unampandisha hapa anafika anaanza kuwatia uoga watu. Kuna mfano mtu anasema oh, Putin anakuja kupulizia dawa. Unaona vitu kama hivyo, ndio maana tunakwepa hizi taarifa. Andika tu kwenye comment inasomeka, au kama unaweza kuingia kwenye orodha ya wanaopanda uta nini. Hizi sisemi kwa ubaya, taarifa zinapokuwa nyingi, kuna mwingine akibanwa nafasi ya kupanda anaandika hivyo.
Niko na wachangiaji huku, ukimaliza sana.
Okay, nani Atozi, karibu. Unanisemesha?
Niko na wachangiaji huku, ukimaliza niambie.
Okay, nilikuwa nataka kumpa Atozi amalizie, alafu nikurudishie kabisa na wewe huko upige moja kwa moja hata watu wanne watano.
Haya,
Haina shida, poa poa.
Atozi, malizia to.
haya haya na shukuru sana ndugu zangu.
Masai.
Hii nimefika hapa sasa ndugu zangu, ninashukuru sana kwa sababu ndugu yetu kaka Sama amesisitiza kwamba Masai karibu kwa, wacha niendelee kutumia hii sauti ya Masai ili kuhakikisha kesho tunakuwa tunatoka kwa wingi. Sasa leo niko na maswala machache sana na sidhani kama nitatumia muda mwingi kama kawaida yangu. Kitu ya kwanza kabisa ambayo ninaweza nikaambia ndugu zangu, tumeisha shinda. Hii lazima kila Mtanzania ambaye nasikia mimi tumeisha shinda. Na kama kuna watu ambao wanatamani kutoka kuanzia kesho, basi mimi mwenzenu niwaambie tayari nimeisha toka. Saizi niko mtaani ninasubiri tu ili nyie mkiamka basi mnikute wakati tayari nimeisha toka. Lakini kitu ya pili ambayo ninapenda kuwakumbusha ndugu zangu, tunazo sababu nyingi ambazo zinatusababisha sisi mpaka tukatoka. Ya kwanza, hii nchi yetu tunaishi kwa kuchezewa na viongozi wachache ambao zimejipatia maarifa zenyewe, lakini pia na familia zao, ili sisi wengine tuendelee kuteseka, kwa sababu wao wanakuwa wanapeana zile maarifa zinazokuwa stahiki, lakini sisi tunatupiwa zile maarifa ambazo hatutakiwi hata tupate katika nchi yenye rasilimali na utajiri kama huu hapa. Ndio maana unakuta zile watoto za viongozi zinaenda kusomeshwa nchi ya nje. Utafikiri hapa Tanzania ni nchi ambayo haina elimu ambayo inaweza akapatia mwananchi ili aweze akasoma kwa ajili ya nchi yake. Kwa tunakuwa tunadanganywa, lakini pia tunachezewa na hawa viongozi ambao wako na uchu wa madaraka. Sasa ndugu zangu, usipotoka kesho, wewe tutakufananisha na ile nguruwe inaitwa ngili. Ngili anapokuwa kwenye hatari anafukuziwa na kitu, Anakimbia kiasi kwamba anaanza kusahau kwamba yuko katika hatari. Sasa ndugu zangu, niwakumbushe, unapotoka kesho kwenye swala, tuanze sala la muhimu, chakula. Chakula, beba chakula ambacho kitakusaidia kwa muda mrefu kuishi katika hii maandamano, maana safari tunayoenda kwanza kesho sio safari ya kesho tu, kwa sababu hawa viongozi ambao wako katika haya madaraka hawatakubali kiurahisi kutoka pale tusipotumia ile nguvu ya ziada, lakini pia akili za asili ambazo Mungu wetu ametupatia. Binadamu wa kawaida ana uwezo wa kukaa hata siku 7 mpaka wiki 3 bila kula chakula chochote kile, na akaishi tu kwa kutumia maji ile ya kunywa, lakini pia kwa kutumia baadhi ya nafaka tu chache chache zile ambazo zinasaidia kustahimilisha mwili. Nitarudia tena kwenye ile swala ya kalanga. Kalanga mwilini zinaweza zikakufanya ukakaa ukila tu kiasi cha kalanga kiganja kimoja tu, inaweza ikakufanya wewe ukakaa hata masaa 72 bila kula, kiganja ile moja tu. Lakini wazungu kwa sababu ya biashara za hospitali imeleta ile ratiba ya watu kula asubuhi, mchana na jioni. Ile kitu inafanya mwili unakuwa kila muda, ile grafu inaitwa grafu ya insulin inakuwa inacheza cheza, inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Mwisho wa siku unafika katika umri wa uzeeni, unapata ile magonjwa ya sukari na kadhalika, kwa sababu mwili inakuwa imeshazoea kufanya insulin resistance, wazungu wanasema. Sasa usipostuka mapema hii hapa unajikuta unazeeka ukiwa na magonjwa, kwa sababu tu hizi elimu ilibidi tumesha kuwa tumezipata, lakini serikali yetu kwa sababu haitupendi inaendelea kutukandamiza, lakini pia kutulea kama maseseta. Sasa hii kitu hatuwezi tukakubali. Kesho ni siku ya kufanya mabadiliko kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hakikisheni mnatoka mkiamini na mkifahamu ya kwamba kesho tunaenda kushinda, na basi ya elimu ni nyingi tu tutaendelea kupeana baada ya ushindi wetu. Mfano hii swala ya chakula na kadhalika. Na ile mtu ambayo usipotoka, kumbuka kuna ile ndugu yako ambayo imenyanyaswa na hii serikali, lakini pia yako mambo ambayo kizazi chako wewe mwenyewe itakuja kukulaumu, kwa sababu tunakoelekea inasadikika kwamba nchi yetu mpaka sasa hivi imechapisha pesa za aina nyingi sana, na hizi pesa kwa kitaalamu zinakuja kuleta inflation kwa baadaye, kwa wale ile mtu ambayo sasa saizi itakuwa imepewa hela na serikali imedanganisiwa hela, hiyo hela itakuja kuwa haina thamani tusipopata ile kiongozi anajielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, usipotoka sasa hivi na ukajidai ya kwamba umepewa hizo hela umeongwa, kumbuka hazitakuwa zina thamani, na mwisho wa siku kizazi chako itaanza kuteseka. Kwa lazima uzingatie hilo kwamba tunahitaji kiongozi makini, kwa sababu nchi yetu tukipata kiongozi ambaye ni sahihi, basi maisha yetu yatakuwa yako vizuri kabisa. Sasa nisiibe muda mwingi kwa watu ambao inanisikiliza, ila ninakumbusha tu ndugu zangu, kuna msemi mmoja hapa alikuwa anasema, alikuwa anaitwa Kokocheli kama sikosei, alikuwa anasema kuna watu itabahatika kupata nafasi ya kuzungumza mbele ya kamera. Sasa hususan kwa sisi wanaume kutoa ile machozi na kuaga ni kazi ngumu sana, lakini siko mbinu za kawaida tu za asili zinaweza zikaweza.
Atos, muda umeisha Atos, ila endelea, nakupa hata sekunde 10, malizia malizia, dakika zako zimeisha.
Inamalizia ile moto ambayo atakuwa amepata ile nafasi ya kuzungumza mbele ya kamera, ile mradi iko na ile kitu ya kutuwakilisha, basi jitahidi uangalie tu, hata jua itakusababisha kutoa machozi au mawingu inaweza kufumbua ile macho yote, machozi inatoka automatically, ili sasa dunia ifahamu hata wanaume nao kumbe wanalia, hii nchi imekuwa ni ya kikatili kabisa. Nashukuru sana ndugu zangu, naomba niwatakie tukutane, kwa sababu mimi tayari na saa toka.
Okay, asante sana. Asante sana Masai, unaweza ukashuka wakati tunamsubiri tumkaribishe mashujaa. Nisome komenti mbili hapa. Huyu anasema naomba tupate burudani ya hamasa kidogo ya nyimbo ya Makombolera. Huyu anasema marufuku kubeba silaha yoyote, angalizo, kumbuka kitambulisho. Huyu anasema tunaomba tupate burudani. Huyu anasema hapa Mlalakuwa JKT njia ya Kawe, askari wamefunga barabara muda huu, naomba tupate burudani.
Marufuku kubeba silaha. Okay, nadhani mnasikia huko kuna sehemu wameanza kufunga mabarabara, ndio maana napenda nisome na comment. Kuna watu wengi kwa sababu tuko 1400 na kwenyewe kuna madini. Karibu mashujaa.
Okay, mi bila kupoteza muda naomba nimkaribisha na Talita, karibu. Dakika 2 hizo hapo, alafu
Asante. Mimi na kwanza habari zenu, kwa sababu nina dakika chache, naomba tu niongee haya. Naomba kwanza kuwasisitiza sana wanawake na wadada wa kina mama.
mbona sioni?
Ninaomba kesho tarehe 9 tuwe wengi, na ikiwezekana sisi kwa wingi wetu, kwa umoja wetu tutangulie mbele, kwa sababu sisi ndio tunaozaa hawa vijana ambao serikali inawateka. Sisi ndio tuliozaa vijana ambao serikali ituvamia majumbani mwetu, ikaingia ndani, ikaja ikaassassinate watoto wetu, ikaassassinate kaka zetu, ikaassassinate baba zetu, ikatuacha tukiwa wajane, ikatuacha tukiwa hatuna watoto. Lakini pia sisi ndio ambao tunaenda kupata shida au tunaopata shida tunapokuwa tuko wajawazito, tunaenda kujifungua. Jamani, sasa hivi ukienda kujifungua hali ni ngumu. Ni ngumu. Kama huna pesa hali ni ngumu. Na pesa pia huwezi kuwa nayo kwa sababu ya kodi. Tunafanya kazi ngumu, kodi yote tunawapa wao. Sisi tunabaki na kidogo, na tena bado kidogo tunachobaki nacho hakitufaidishi wala kodi zetu hazitufaidishi. Kwa hiyo ninaomba kina mama kesho tutangulie mbele. Kwa ambao sio wa Kristo au ambao hawaamini katika Biblia, naomba tu usikie kama hadithi ya mtandaoni tu. Kulikuwa na mwanamke alikuwa anaitwa Debora. Huyu mwanamama yeye kwenye vita alitangulia mbele. Alienda mbele akiomba, alienda mbele akimuita Mungu, alienda mbele akitabiri, aliomba mbele, alienda mbele akinena mema. Kwa hiyo ninaomba wanawake tutangulie mbele. Maandiko yanasema wako wapi wanawake waombolezaji? Jamani wanawake, ninaomba kesho tutangulie mbele. Tukalibebe, sisi ndio tutakao kubeba hili taifa, kwa sababu nchi ina tumbo na nchi ndio inayozaa. Na sisi wanawake pia tumepewa matumbo kama nchi, sisi ndio tunaozaa. Hawa wananchi wote wanaitwa Watanzania. Sisi wanawake ndio tumewazaa, sisi wanawake ndio tumewalea, sisi wanawake ndio tumewakuza. Tusikubali, tusikubali, tusikubali. Sisi kufika hatua mwanamama mmoja ambaye akili yake sio nzuri anasimama anashika kiuno, anatuchamba, alafu anatuambia simngezuia watoto wenu wasitoke. Sasa tunaenda kutoka sisi, tutoke na hao watoto wetu. Tusikubali, kwa sababu tukisema kesho tuogope tukae nyuma, kinachoenda kutokea ni kwamba baada ya mwaka, tena hata mwaka hatutamaliza, baada ya miezi miwili mitatu mbele, hii nchi itakuwa tupu. Watakaochukuliwa kwenda utumwani sisi tutakuwa ni sisi, na kazi za suluhu hatuwezi, kazi za mjengo mnaweza wenzangu? Kubeba makokoto mnaweza, kubeba mabeseni mnaweza? Uwezi ndugu yangu, kesho toka. Watoto wetu tunawasomesha kwa shida, kwa uchungu, lakini hawana kesho, hawana future. So ninaomba kina mama, nilikuwa hapa kwa ajili ya kuwasisitiza, kesho tutoke, kesho tutoke, kesho tutoke. Mungu ibariki Tanzania. Amen.
Nashukuru sana, umeenda na muda vizuri na umebakiza sekunde kadhaa. Shukrani. Napenda watu wanaenda na muda kama hivyo, wanapiga nondo. Haya, Bobu, karibu. Ukichelewa pia kwa mute pia tutakushusha. Bobu. Bobu. Hello. Haya, mtu yote ambaye yuko nani ananisikia hapo? Unmute.
Habari yako Nuruvazi?
Musta, karibu, una dakika hizi hapo. Cheza na hizo dakika twenzetu.
Okay, asante sana. Kwanza ni shukuru awali ya yote, napenda kufurahi sana napoona conversation inakwenda vizuri. Na natumaini wote tuko wazima kabisa. Sasa labda ningegusia vitu vya msingi zaidi. Tumekuwa wote katika nyakati tofauti tofauti, na kwa bahati mbaya sana.